Jambo na karibu sana kwenye habari zetu za kila siku. Hii ni Said TV2 Media, nikiripoti kutoka Dar es Salaam. Karibu sana. Mapigano ya waasi wa M23 yanayoendelea kuzusha hofu kubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika maeneo ya Kivu Kusini, ambapo hali ya usalama imeanza kuzorota tena baada ya kipindi kifupi cha utulivu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika bonde la Ruzizi, raia wa maeneo ya Sange hadi Luvungi walikuwa wameanza kurejea kwenye shughuli zao za kawaida kwa siku 3 zilizopita baada ya waasi wa M23 kujiondoa katika maeneo hayo. Hata hivyo, matumaini hayo yameanza kupotea kufuatia kurejea kwa mashambulizi mapya yaliyoripotiwa alfajiri ya leo Jumatano tarehe 13 mwezi wa 5 2026. Inaelezwa kuwa waasi wa M23 kwa kushirikiana na makundi ya Twirwaneho wa Minembwe pamoja na Red Tabara ambao mara kadhaa wamekuwa wakitajwa kuwa na uungwaji mkono kutoka Rwanda, walifanya mashambulizi katika maeneo kadhaa yaliyodhibitiwa na Wazalendo pamoja na jeshi la serikali ya Kongo. Mashambulizi hayo yaliripotiwa kutokea katika vijiji vya Kalingi na Kakenge vilivyopo kwenye nyanda za juu za Fizi na Mwenga mkoani Kivu Kusini mashariki mwa DRC. Mashambulizi hayo yamesababisha mapigano makali ya risasi kati ya pande husika, huku wananchi wengi wakilazimika kuyakimbia makazi yao kwa hofu ya usalama wao. Baadhi ya wakazi wameelekea maeneo mengine kutafuta hifadhi, huku hali ya taharuki ikiendelea kutawala katika vijiji mbalimbali vya eneo hilo. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu idadi ya watu waliopoteza maisha au kujeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo. Hata hivyo, kuongezeka kwa mapigano kunatajwa kuongeza mvutano wa kikanda na kuonyesha changamoto kubwa katika juhudi za kurejesha amani mashariki mwa Kongo. Raia wa maeneo yaliyoathirika wameendelea kuiomba serikali pamoja na jumuiya ya kimataifa kusaidia kurejesha usalama ili wananchi waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida bila hofu ya vita na mashambulizi ya mara kwa mara. Endelea kuwa nasi bega kwa bega kila siku kwa taarifa za uhakika zilizochunguzwa na kuandaliwa kwa umakini mkubwa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila siku na kwa wakati. Hii ni Said TV Media 2. Mimi ni Kimodo Msafi kutoka Dar es Salaam. Makao makuu ni Australia.